Nikisema itakuwaje, unasema ishakuwa. Itakuwaje? Tuko na Wakenya ndani ya nyumba. Kama wewe ni Mtanzania na umekaa kando ya Mkenya, chunga mfuko yako my friend. To your own risk. Jipigieni makofi sana kwa kuja hapa kusupport comedy. You don't know. It means so much to us and we appreciate you guys. Wajua wanangu, mimi nimetoka Kenya. Mimi kijana mdogo nimekuja Arusha nikaona mji wa ajabu. Arusha must be the cleanest city in Africa. That I must agree. Arusha kuzuri, kusafi, alafu pia kuna watoto warembo. Wasichana warembo Arusha, mnataka nini na sisi jameni? Unajua nimegundua kuna tofauti ya wasichana wa Arusha na wanawake wa Nairobi. Let me warn you. Now this is to Arusha men. Kama wewe ni mwanaume wa Arusha na unapanga kuoa Kenya, wacha. Utakufa vibaya wewe. Wajua wanawake wa Arusha, wa Kenya, they are very nice. They're some of the most beautiful women in Africa, but they are also very honest. They don't love you for who you are. Hawakupendi kwa hii wewe ni nani. Wanakupenda una nini? Una nini kwa mfuko? Na unapata unaweza ukakuwa sura yako ni mbaya kabisa, lakini una hela. Wale wanadada wanakusifu. Wacha nikuonyeshe kwa mfano. Utapata mzee kama huyu na sura yake. Ndugu yangu ni jokes, usichukulie serious. Si ndio? Hebu simama tu wakuone. Unaona huyu mzee hata nywele yake, kichwa chake hakina nywele. Hana nywele. Lakini unapata jua na pesa, mademu wa Nairobi wanamsifu, wanasema oh my God, akina penda kipara yake. Kwanza akipaka mafuta, alafu avae sharpshooter anakaa sponsor. Bro, kosa pesa, kosa pesa. Hao hao wasichana wanakusengenya, wanaulizana oh my God, sasa Milly nikuulize, kama nywele zinashindwa kuishi na yeye, mimi nda survive aje? Bro, ni jokes, usinifuate hapa nje. Mimi si kama Willy Paul, sijui vita. And they are very dramatic. My ex-girlfriend was a Nairobi chick. Kwanza, unaona vile Diamond ana date ma socialite. Ati Diamond ana date sijui Hamisa, sijui nani. Nairobi usijaribu. Mimi nilijaribu na socialite wa Nairobi. Haiye ya kiliniramba. You know they can kill you with drama. She was so dramatic, so dramatic. She called me one day. Akanipigia simu akaniambia amekufa. Nakwambia nimekufa na hata ujali. Kama uniheshimu siheshimu maiti. Nilifaint. Na do you know wale wahenga wa kale wangekuwa siku za leo, wasichana wa Nairobi wangewadate. Na wanaenda live TikTok the next day kubrag. Oh my God, guess jana nilikuwa na muhenga mgani? Ule wa chovya chovya, oh my God, si ni mchoyo. But pigeni wa Kenya makofi tafadhali.